Salamu kwa wote popote pale mnapotazama na kusikiliza sauti hii. Hii ni sauti ya Hamisi Mizigo, mwanafunzi wa mzaliwa wa pili Zulula 100, mgeni mkuu, mgeni wa ajabu ambaye yupo katika hali hii inayoonekana kwa nyakati ambazo tunaishi. Ni yeye aliye chanzo pekee cha ukweli halisi wa mambo, ukweli wa maisha halisi ya kiroho. Kwa sasa ni kutoka chanzo pekee ambacho ni Muledi mzaliwa wa pili Zulula 100. Ndugu zangu, ninamshukuru Luba ambaye ndiye muumba pekee wa kweli. Kupitia neno lake ameruhusu kwamba niko tena mbele yenu kwa siku ya leo kwa ajili ya kuendelea kuleta mafundisho ambayo tumeyapokea kutoka kwa mzaliwa wa pili Zulula 100 ambaye yeye ndiyo mwalimu pekee. Tunakuja kuwashirikisha ndugu zetu ambao bado hamjawa na ufahamu wa neno hili, na kuna wengine mnasikia katika mitandao ya kijamii, huenda unasikia na unapuuza, bado haujachukua hatua ya kuchunguza na kufuatilia kwelikweli mafundisho haya. Lakini ninashauri ndugu yangu, wewe ambaye unasikia sikia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, basi chukua hatua, chukua utulivu, sikiliza na ufuatilie haya mafundisho, na utakuja kugundua kwamba ni ukweli halisi ambao kweli kweli ndio ambao watu wanapaswa kuufahamu na kuuishi ndani yake. Ndugu zangu, siku ya leo mafundisho yetu yatatoka katika Kalata DMC. Tutapata mafundisho yetu leo kutoka katika Karata DMC. Karata DMC ni kitabu cha maajabu, Le Livre Mystérieux. Yes, ni upande uliofichika wa Biblia, Kalata Mbale, kitabu cha kweli. Lakini pia kuna vitabu mbalimbali ambavyo mzaliwa wa pili Zulula 100 ametufunulia. Yes, ule ukweli halisi wa maisha ya mitume na manabii wa kweli, maisha ya Kristo wa kweli, yale walioyaandika ili yaje kuongoza vizazi vijavyo ambavyo ni kizazi chetu pamoja na vizazi vitakavyokuja baadaye, kwa usahihi ambayo wanadini waliyachukua wakayabadilisha, wakabadilisha historia za mitume, majina ya mitume, hata yale walioyaandika baadhi wakabadilisha na kuyaweka kwa namna tofauti, lakini pia wakaongeza uongo na mikanganyiko mbalimbali katika maandishi ambayo mitume wa kweli, manabii wa kweli pamoja na Kristo wa kweli waliacha, lengo likiwa kwanza ni kupotosha au kuleta mkanganyiko kwa taifa la mtu wa asili ambao ni taifa la mtu mweusi, na kisha kuleta mkanganyiko kwa dunia kwa ujumla, kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi, na unapozungumzia historia za mitume na manabii wa kweli, Kristo wa kweli, katika usahihi wao wote hao ni watu wa jamii nyeusi, ni watu weusi, na sio ubaguzi, bali ni ukweli ambao upo hivyo, na hivyo ni vizuri tukiwa na ufahamu wa ukweli ulivyo na tuishi tu ukweli kama ulivyo. Mafundisho yetu ya siku ya leo, kama nilivyotangulia kusema, ni kutoka Kalata DMC, kitabu cha maajabu, na tutapata mafundisho kutoka kwa muhusika mmoja, babu yetu mmoja ambaye pia ni mweusi, kwa jina lake ni Lucky Sabe. Lucky Sabe ambaye katika Biblia za kisasa au katika dini mbalimbali walibadilisha pia utambulisho wake, wakasema kwamba ni Yohana. Na kama walibadilisha utambulisho wake kuanzia jina lake, manake wakabadilisha pia muonekano wake, wakaweka kwamba ni mzungu, na hivyo hawawezi wakaacha salama yale aliyoyaandika. Ni lazima pia walibadilisha, waliingiza pia uongo na mkanganyiko katika yale aliyoyaandika, lakini kwa sababu ukweli umerejea, ni Mledi mzaliwa wa pili Zulula 100 ambaye yupo katika hali inayoonekana na ambaye anarejesha ule ukweli wa asili. Hivyo tutaendelea kupata historia, na ikiwa tutasoma katika Kalata DMC, yani tutasoma yale maandishi ambayo ni ukweli, ni usahihi kuhusiana na patriaki wetu huyu ambaye ni Lucky Sabe, ambaye walibadilisha wakamuita kwamba ni Yohana, na tutapata mafundisho yenye ujumbe unaosema ukweli na upendo, na tutasoma Lucky Sabe sura yake ya kwanza, tutaanzia mstari wa 107 na tutaendelea kadiri ambavyo neno litakuwa limetuongoza.
Yes, ukweli na upendo ndio ujumbe wa somo letu la siku ya leo. Nikianza mstari wa 107 unasema, upendo unahusu kuenenda sawasawa na amri za neno la Tete ambaye ni Loba, muumba wa kweli. Hiyo ndiyo amri ambayo mnapaswa kuishi ndani yake, mkato, kama mlivyojifunza tangu mwanzo. Lucky Sabe anaanza kutuelewesha kuhusiana na upendo kwamba upendo unahusu kuenenda sawasawa na amri za neno la Tete. Ikiwa mtu utasema una upendo, ikiwa mtu atasema kwamba ana upendo, ikiwa upendo wake hauenendi au sio kulingana na amri za neno la Loba Tete, lazima upendo huo utakuwa una mashaka, utakuwa na unafiki ndani yake, kwa sababu utakuwa ni upendo ambao sio kulingana na ukweli. Kwa hiyo upendo wa kweli ni upendo ambao unaenenda sawasawa na sheria za neno la Loba Tete. Katika mstari wa 108 Lucky Sabe anaendelea kusema, kwa maana wadanganyifu wengi, katika mabano watu wasioanzishwa, waasi, chini ya ushawishi wa fumbo wa mitele, tunafunga mabano. Mitele ni nani? Mitele ni demon ya kidini ya daraja la juu sana, ambaye kwa nyakati tofauti tofauti amekuwa akichukua utambulisho au muonekano tofauti tofauti wa udanganyifu kwa ajili ya kuendelea kupotosha watu na kuwafanya watu kuendelea kumwabudu yeye, kuendelea kuweka tumaini lao kwake. Na kwa nyakati hizi ambazo tunaishi, huyu demon pepo kwa jina la Mitele amechukua muonekano wa mwanadamu mzungu ambaye katika dini zingine wanamuita Yesu, Jesus, katika dini zingine wanamuita Isa. Huyo ndio muhusika ambaye anaitwa Mitele katika lugha yake ya asili. Tutapata maelezo ya muonekano wake jinsi alivyo katika mstari huu wa 108. Wako duniani mkato. Akina nani wako duniani? Wadanganyifu ambao Lucky Sabe ameanza kueleza katika mstari huu wa 108. Wako duniani na hawakiri kwamba Joki Sabe alikuja katika mwili na hawaenendi sawasawa na mafundisho ambayo yeye alitoa mkato. Yeye aliye hivyo mkato pia ni mdanganyifu na mpinzani. Kuna mabano. Mitele, demon yenye nguvu, ndege ya kivita na ya kidini, mseto ya daraja la juu mkato, nusu samaki nusu mwanakondoo, tunafunga mabano. Lucky Sabe babu yetu huyu katika mstari huu wa 108 anatupatia ufunuo, anatupatia maelezo ya muonekano halisi wa demon Mitele ambaye katika dini mbalimbali watu wanamwabudu, wanamtukuza, wanaimba nyimbo za kumsifu wakimwita Yesu, katika lugha zingine Jesus, Yehoshua, Amashia. Anatueleza muonekano wake, uhalisia wa jinsi alivyo. Ni demon ya kidini ya daraja la juu ambayo ni ndege, lakini tena ni mseto nusu samaki, nusu mwanakondoo. Kwa nyakati ambazo tunaishi, amechukua utambulisho wa mwanadamu, anaonekana ni mwanadamu mzungu mwenye nywele ndefu na macho ya bluu, ambaye baadhi ya watu ambao hawana ufahamu wa uhalisia wa muhusika huyo wameweka kwenye nyumba zao, wengine wamenunua cheni ambazo zina picha yake, wamevaa shingoni, wanapeleka maabudu yao na ibada zao kwake, wanadhani kwamba wanamwabudu muumba wa kweli. Lakini Lucky Sabe katika mstari huu amesema kwamba katika hali hii inayoonekana, wadanganyifu wengi wapo duniani ambao wanavuviwa na hii demon Mitele. Ni wadanganyifu kwa sababu kwanza hawakubali kwamba Jokisabe ambaye ndiye Kristo wa kweli kwamba alichukua mwili akaja katika hali hii inayoonekana. Wanakataa hilo, lakini pia hawaenendi sawasawa na mafundisho ambayo Jokisabe Kristo wa kweli aliyatoa. Na ameendelea kusema yoyote ambaye yupo katika dhana hiyo ya kukataa kwamba Jokisabe alikuja katika hali inayoonekana katika hali ya mwili na hawataki kuenenda sawasawa na mafundisho ambayo Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli aliyatoa, yoyote aliye hivyo na yeye pia ni mdanganyifu na tena ni mpinzani. Yaani huo ndio upinga ukweli wenyewe. Unaposikia upinga Kristo, ndio yale yanayohubiriwa katika dini mbalimbali, ndio yale unayoyaona yanafunzwa katika dini mbalimbali. Huo ndio upinga Kristo wenyewe, kwa sababu dini ndio upinga ukweli wenyewe. Dini zinaleta mafundisho ambayo ni kinyume cha ukweli. Kama dini zinakuja kufunza watu kwamba mkombozi au Kristo anaitwa Yesu, ni mzungu mwenye nywele ndefu na macho ya bluu, wakati huo huo Kristo wa kweli jina lake halisi ni Jokisabe, ni mtu wa jamii nyeusi, ni mweusi. Ikiwa unakataa hayo na unakubali ule uongo ambao wazungu na damu mchanganyiko waliutengeneza wakivuviwa na Mitele mwenyewe wanauhubiri, na wewe ndugu yangu mweusi mwenzangu umeenda wamekufundisha mambo yao katika hizo shule zao walioyaweka katika vitabu vya hizo dini, umeyachukua na unayahubiri hayo. Maana yake wewe pia ni mpinga ukweli, wewe pia ni mpinga Kristo. Unapinga kwanza utambulisho halisi wa Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe. Unapinga kwamba alikuja katika hali inayoonekana katika hali ya mwili, na unapinga mafundisho yake aliyoyatoa kwa sababu unahubiri tofauti na fundisho ambalo Kristo wa kweli Jokisabe alilifundisha. Ndio maana mzaliwa wa pili Zulula 100 yupo katika hali inayoonekana, yeye ambaye anaturejeshea kwanza utambulisho halisi wa Kristo wa kweli kwamba ni Jokisabe, na tena anaturejeshea usahihi wa fundisho ambalo Jokisabe Kristo wa kweli alilileta katika hali inayoonekana. Ni mafundisho haya ambayo tunayasikia kila wakati, ndugu zangu. Wengi mnayasikia katika mitandao ya kijamii, mnafikiri kwamba ni mambo ya ubaguzi. Hamjasikia hata siku moja tunapokuja kusema haya, tunaweka mawasiliano kwamba mtume sadaka zenu katika namba fulani kulingana na haya mnayoyasikia. Hamjawahi kusikia, bali ni ukweli ambao unakuja ili kutukomboa kutoka katika utumwa wa fikra, kutoka katika utumwa wa kidini, kutoka katika uongo, kutoka katika kifo cha kiroho ambacho ni dini mbalimbali zilizopo katika hali hii inayoonekana, ili turejee katika ukweli, tuishi maisha halisi ya kiroho. Mambo ya kiroho hayahusiani na dini kwa namna yoyote ile. Maisha ya kiroho ni maisha ya kila siku ya roho inayoenenda kwa kutii na kuheshimu sawa sawa na zile sheria ambazo Muumba pekee na wa kweli Loba kupitia neno lake alituwekea. Ndio maana katika mstari tulioanza nao Lucky Sabe alianza kutueleza kwamba upendo ni kuenenda sawa sawa na sheria za neno la Loba. Kaka zangu, dada zangu, Waafrika wenzangu, weusi wenzangu, ambao bado mmeshikilia mafundisho ya kidini, ambao bado mmeshikilia dini na mnaendelea kuhubiri dini, mnaendelea kueneza dini katika bara letu kipenzi, Wase Munyele, ambayo wanaita Afrika, mnaendelea kuangamiza kizazi chetu wenyewe, mnaendelea kusapoti jitihada za shetani mudima bobe, roho mbaya za kuwatenga watu na ukweli wa asili, kuwafanya watu waendelee kuzubaa kumwabudu yeye, kumtukuza yeye kupitia hizo dini, wakidhani kwamba wanamwabudu muumba wa kweli. Baadhi yenu mnahubiri hayo mambo, lakini mnajua kwamba mnahubiri uongo. Baadhi yenu mnahubiri hayo mambo kwa sababu hamjui undani wake. Kwa hiyo mnaposikia haya, ndugu zangu, ni vizuri kuchunguza, ni vizuri kutafakari, ni vizuri kuchunguza, kutafiti, ili ujue haya unayoyasikia ukweli wake uko wapi. Hapana kusikia na useme kwamba ni wale wale tu. Unaposema ni wale wale tu, maana yake unaokataa ukweli ambao ndio utakao kuokoa wewe mwenyewe na ndio utakaookoa wale utakaowapelekea. Unapuuza ukweli na kufungamana na uongo, unabakia kukumbatia uongo ambao hauna maana ya aina yoyote na ambao hauna msaada kwenye maisha yako wala kwenye maisha wale ambao unawahubiria uongo wenyewe. Dini ni uongo, ndugu zangu. Dini ni upinga ukweli. Mimi nilikuwa mwanadini, mimi nilikuwa mfuasi katika hizo dini kwa muda wa kutosha kabisa. Nimehubiri, nimefundisha mambo yanayohusiana na dini. Nilihubiri kwamba watu wamwamini Yesu kwamba ndiye mkombozi. Ni kwa sababu nilikuwa katika ujinga, ni kwa sababu sikuwa nimechukua hatua ya kuchunguza kile ambacho nilikipokea kutoka kwa wazazi wangu, kutoka kwa walezi wangu. Nilikichukua na kukiishi tu kama kilivyo, lakini ni neema kwangu kwamba ilifikia muda nikasikia mafundisho haya, nikasikia ukweli huu, ikabidi nichunguze kile ambacho ninakiishi, ambacho nilikipokea kutoka kwa wazazi wangu, ni ukweli ama uongo. Nilikuja kujua kile ambacho pia wote mnajua kwamba dini ziliundwa tu. Uislamu uliundwa, Ukristo uliundwa, dini zote ambazo zipo ziliundwa, zilianzishwa wakati fulani. Maana yake kuna ukweli ambao ulikuwepo, ambao watu waliuishi kabla hizi dini kuwepo. Ukweli huo ndio huu ambao ndugu zangu mnausikia kila wakati. Kwa hiyo unaposikia haya, usiwe mwepesi wa kuongea vibaya, usiwe mwepesi wa kutusi. Yanaweza yakawa yanaumiza kwa sababu yanagusa moja kwa moja kile unachokiishi, pengine yanagusa kile unachokifanya ambacho kinakupatia maslahi, kinakupatia fedha, kinakupatia heshima kwa watu. Lakini ina maana gani kama unapata heshima kwa watu, unapata fedha, alafu unahubiri uongo, unahubiri mafundisho ambayo baada ya kuokoa watu yanawaangamiza? Haina maana yoyote ndugu zangu. Kwa hiyo ni muda mwafaka kabisa, haujachelewa. Unaposikia haya mafundisho, chunguza, fuatilia. Huu ni ukweli halisi ambao ndio ambao watu tunapaswa kuuishi. Katika mstari wa 109 Lucky Sabe anaendelea kusema, jihadharini mkato, Msije mkapoteza matunda ya kazi yenu mkatu, bali mpate ujira kamili. Hapa anazungumza zaidi sana na kaka zangu, dada zangu, pamoja na mimi ambao tayari tumeshapata neema ya kufahamu ukweli huu, tayari tumeshapata neema ya kupokea fundisho hili la kweli ambalo Joki Sabe Kristo wa kweli alilihubiri na ambalo mzaliwa wa pili Zulasa anaturejeshea kwa wakati huu. Tayari tumeshapata neema ya kuwa katika ukweli huu. Lucky Sabe anatutahadharisha tujihadhari, kwa sababu katika mstari uliopita amesema kwamba wadanganyifu wengi wapo duniani wanaovuviwa na demoni ya kidini ya daraja la juu na ulimwengu wa giza la kichawi kwa ujumla, ili kuleta mafundisho ya uongo, mafundisho ambayo yanakuja kupinga ukweli ambao Joki Sabe Kristo wa kweli alihubiri. Unaweza ukakutana na mtu ambaye anatoa mafundisho fulani ya kiroho, anakiri na kukubali kwamba ni kweli dini ni uongo, kwa sababu zilianzishwa na kuanzishwa kwake haikuwa kwa lengo la kuokoa maisha ya watu kama ambavyo baadhi ya watu wanadhani, bali ilikuwa ni kwa ajili ya kutawala maisha ya watu, kwa ajili ya kupotosha watu na kuwaingiza watu katika mfumo wao wa kiutawala, mfumo watakaouita mfumo mpya wa dunia, yani New World Order. Lakini pamoja ya kwamba mtu ana ufahamu huo na anakiri hayo yote, anahubiri kwamba mwende mkaabudu wafu, mwende mkaabudu mababu waliokufa wakazikwa. Swali ambalo utajiuliza, hao mababu ambao wao walikufa wakazikwa, wao wakati wa uhai wao walikuwa wanaabudu kitu gani? Kama walikuwa wanaabudu mababu na mababu, huyo babu wa kwanza yeye alikuwa anaabudu kitu gani? Maanake tunakuja kupata ufahamu kwamba kuna muumba wa kweli ambaye yupo, ambaye walioishi kabla ya uwepo hizo dini zilizopo zote walimtambua, walimuomba yeye kupitia neno lake, walimwabudu na kumtukuza yeye ambaye ni Loba Tete, muumba pekee wa kipekee. Kwa hiyo ni tahadhari ambayo tunapewa kaka zangu, dada zangu, tusizubaishwe na fundisho lingine lolote ambalo tunaweza tukalisikia, kwa sababu tukifanya hivyo, hii itatupelekea hasara ya mafundisho na maarifa yote ambayo tumeyapokea katika ukweli na kupoteza matunda ya kazi yetu. Lakini anasema badala yake basi ni vizuri kubaki imara ili kwamba tuweze kupata ujira kamili. Na tunajua inapoongelewa ujira kamili, maana yake ni yale maisha ambayo hayana mwisho, uzima wa milele kwa lugha ya asili, longela windea. Katika mstari wa 110 Lucky Sabe anaendelea kusema, mtu yoyote anayeenda mbali zaidi na asibaki katika mafundisho ya Joki Sabe yanayotokana na neno hana udhihirisho wa upendo wa Tite. Hii ni kweli ndugu zangu. Ikiwa Joki Sabe alikuja katika hali inayoonekana, akawa katika hali ya mwili, akaleta fundisho ambalo ni uzima kwa wale ambao watalikubali na kulifuata, alafu mtu anakuja kwenda mbali kabisa na mafundisho hayo na kuamua kufungamana na mafundisho mengine ambayo ni dhidi ya fundisho la kweli ambalo Joki Sabe Kristo wa kweli alileta. Yaani mtu huyo hana udhihirisho wa upendo wa Tete, kwa sababu Joki Sabe kuja katika hali inayoonekana kuleta mafundisho ya kweli ambayo ni kwa lengo la kuokoa maisha ya watu, kuwarejesha watu katika uzima, kuwatoa watu katika kifo cha kiroho. Huo ni udhihirisho wa upendo wa Tete, ni udhihirisho wa upendo wa Loba, muumba pekee wa kweli. Sasa mtu ambaye anaenda mbali na kudhihirisha mambo ambayo ni dhidi ya ukweli na kuenenda dhidi ya fundisho ambalo Jokisabe alileta, mtu huyo hana udhihirisho wa upendo wa Tetee, hana udhihirisho wa upendo. Mtu huyo amekataa ukweli, na ikiwa amekataa ukweli, maana yake ni mtu ambaye ameingia katika njia ambayo ni ya kifo. Kuingia katika dini, kuwa mfuasi wa dini mbalimbali ambazo zipo katika hali inayoonekana ni kuingia katika kifo cha kiroho. Ndugu zangu, iweni na ufahamu na muamke. Amkeni ndugu zangu, weusi wenzangu, pamoja na wote ambao mnapenda haki, mnapenda ukweli, ukweli ambao tukiuishi na kuenenda kwa uaminifu tutaokolewa, tutafikia uzima wa milele. Ni huu ambao tunausikia kila wakati, ambao unaletwa kwetu na mzaliwa wa pili ambaye ni Zurula 100. Katika mstari wa 111 Lucky Sabe anaendelea kusema, anayejulikana anayebaki katika fundisho hili ana udhihirisho wa upendo wa Tetee na wa Jokisabe na wa pili. Maana yake nini katika mstari huu? Mtu anayejulikana anayebaki katika fundisho hili ambalo unalisikia, ambalo Jokisabe alilileta na ambalo mzaliwa wa pili Zurula Sa anaturejeshea tena. Mtu huyu anayebaki na kufungamana na ukweli na kuishi sawasawa na ukweli ana udhihirisho wa upendo wa Tetee ambaye ni Loba muumba pekee. Ana udhihirisho wa upendo wa Jokisabe, Kristo wa kweli ambaye ni mzaliwa wa kwanza, na ana udhihirisho wa upendo wa mzaliwa wa pili Muledi Zurula Sa ambaye kwa wakati huu tupo naye katika hali inayoonekana, na ni yeye aliye chanzo pekee cha ukweli halisi wa haya tunayoyapokea ndugu zangu. Katika mstari wa 112 Lucky Sabe anaendelea kusema, mtu yeyote akija kwenu na haleti mafundisho haya mkato, msimpokee nyumbani kwenu mkato, na msiwe rafiki naye. Itakuwa na faida gani kaka yangu, dada yangu, kuwa na urafiki na mtu ambaye anakataa, hafungamani na fundisho la kweli ambalo linakufanya ufikie utakaso? Itakuwa na faida gani? Ndio maana katika mstari huu Lucky Sabe anasema mtu yeyote akija kwenu na analeta fundisho tofauti na ukweli huu ambao unaletwa na mzaliwa wa pili Zurula Sa, simkaribishe mtu huyo. Hii haimaanishi kwamba uwe na uadui na mtu ambaye hayupo katika imani yako. Hapana, kila mmoja ana uhuru na hiari ya kuchagua anavyotaka kuishi, lakini ni vizuri kuchagua njia ya kweli. Ni vizuri kuchagua kuishi sawasawa na neno la kweli. Kuwa na urafiki, kuwa na ukaribu, kushikamana kwa karibu na mtu ambaye analeta mafundisho yanayopinga ukweli huu, analeta mafundisho yaliyotengenezwa na wazungu na damu mchanganyiko waliovuviwa na ulimwengu wa giza la kichawi, mafundisho ya kupinga utambulisho wa kweli wa Kristo, mafundisho yanayoleta elimu tofauti na uhalisia ulivyo. Kuna haja gani ya kufungamana? Kuna haja gani ya kuwa na ukaribu na mtu wa namna hiyo? Usiruhusu elimu, mafundisho yanayopinga ukweli, yaliyo dhidi ya ukweli kuingia nyumbani mwako, kwa sababu yanaweza akakukokota na kukupelekea nawe kwenda dhidi ya ukweli ambao tayari umeshaupokea na umeshakuwa na ufahamu nao. Kwa hiyo haina maana yoyote kuwa na urafiki, kuwa na ukaribu, kufungamana na mtu ambaye analeta mafundisho ambayo yanakutoa nje ya misingi sahihi ya maisha ya kiroho. Haina maana ya aina yoyote. Ni vizuri kujitenga na mtu wa namna hiyo. Ndio maana katika andiko hili unaelezwa kwamba Simkaribishe nyumbani kwako mtu wa namna hiyo, na wala usiwe na urafiki naye, kwa sababu ya kile anachokileta kwako kitakusababisha wewe kupotoka, kitakusababisha wewe kuingia katika kifo cha kiroho, kitakusababisha wewe kuingia katika maisha ya dhambi, kwa sababu atakuletea mafundisho kwamba hakuna aliye mkamilifu, sisi wanadamu ni watenda dhambi. Kwa hiyo hata kama umeoa unaweza tu ukawa na mwanamke mwingine, hata kama umeolewa unaweza tu ukawa na mwanaume wa pembeni, hata kama upo kwenye dini basi ukifanya dhambi ni kawaida kwa sababu wewe ni mwanadamu. Hilo sio fundisho ambalo Joki Sabe Kristo wa kweli alileta, na hilo sio fundisho ambalo mzaliwa wa pili Zurula 100 analileta kwetu. Neno linatutaka tuwe na ufahamu kwamba kuishi katika maisha ya dhambi moja kwa moja wewe unakuwa ni mfu tu. Kwa hiyo ukweli hautetei dhambi wala hauruhusu dhambi katika kipengele chochote. Mafundisho haya ni mafundisho ambayo yanatutenga kikamilifu na dhambi, yanatutenga kikamilifu na uongo. Tuwe na ufahamu wa ukweli halisi wa mambo na tuishi sawasawa na ukweli wenyewe. Katika mstari wa 113 ambao ndio mstari wetu wa mwisho kwa siku ya leo, Lucky Sabe anamaliza kwa kusema, kwani aliye rafiki naye anashiriki katika matendo yake maovu. Nukta. Kama ambavyo nimeeleza mwanzo, unapokuwa na mfungamano au na ushirikiano wa karibu na mtu ambaye anaishi katika mafundisho ya kidini, kwa mfano, yeye atatetea dhambi kwa sababu vitabu vya dini vinatetea dhambi, vinafariji watu na kuwafanya watu waendelee kubaki katika dhambi, kwamba hakuna aliye mkamilifu, watu wote ni watenda dhambi. Ni hayo ambayo atakushirikisha, ni hayo ambayo atakushauri, ni hivyo ambavyo atataka pia uishi. Lakini wakati huo huo ndani ya vitabu hivyo vya dini kumeandikwa kwamba Mungu hawasikii waovu, Mungu hawasikii wenye dhambi. Kuna ahadi pia ndani ya hivyo vitabu vya dini kwamba huyo Kristo mkombozi wao watakayemwita Yesu, ambaye tumeshapata ufahamu kwamba ni demon ya kidini ya daraja la juu kwa jina la asili Mitele, ambaye ni mseto, ndege nusu samaki nusu mwanakondoo. Wanasema kwamba atakuja kuja kuwachukua kwenda naye, kwenda na wao mbinguni kwa baba yake. Sasa swali ni kwamba kama vitabu vya dini ambavyo ndio vinaongoza maisha yao vinakubali kwamba hakuna aliye mkamilifu, watu wote ni watenda dhambi, wanaenda wanasali, wanafanya sadaka, wanafanya mikesha ya maombi, wanafanya nyimbo, lakini wanaishi maisha ya dhambi. Yaani wao na dhambi ni kitu kimoja tu, kwa sababu vitabu vya dini zao vinasema hakuna aliye mkamilifu. Alafu wakati huo wanasubiri huyo wao wataita Yesu aje awachukue awapeleke mbinguni kwa baba yake. Ni mbingu gani ambayo atawapeleka watu watenda dhambi ambao sio wakamilifu? Kwa hiyo kufungamana na kushikamana na mtu aliye dhidi ya fundisho hili la kweli, maana yake moja kwa moja utashiriki katika mwenendo na matendo yake ambayo ni maovu. Ndio maana ni vizuri kujitenga, kujiepusha na mtu wa namna hiyo. Hii haimaanishi kwamba uwe na chuki na mtu ambaye hayupo katika imani yako. No, kila mmoja ana uhuru na haki ya kuishi anavyotaka, lakini ni vizuri mtu kuchagua njia nzuri, ni vizuri mtu kuchagua njia ya wokovu, ni vizuri mtu kuchagua fundisho ambalo kwanza ni la kweli, alafu linakupatia wewe uwezo na mamlaka juu ya dhambi. Fundisho ambalo unapolipokea na kuliishi linabadilisha maisha yako, linakutenga na uovu kwa aina zote na kukufanya uwe mtu mzuri, kwa sababu hayo ndiyo mafundisho ambayo Muledi mzaliwa wa pili Zurula Saa anatufundisha kila wakati. Anatuhimiza tuwe watu wazuri, anatuhimiza tujitenge na dhambi, anatuhimiza tutende na kuenenda sawasawa na ukweli wenyewe, kwa sababu upendo Unaendana na sheria za neno la Luba. Sheria za neno ni upendo wenyewe. Ikiwa zimeletwa kwamba usifanye hivi, usimtendee mtu mwingine kitu ambacho wewe mwenyewe upendi kutendewa, hayo yote ni udhihirisho wa upendo, ili kuwe na amani, kuwe na furaha, kuwe na maelewano. Sheria hizo zimewekwa ni udhihirisho wa upendo wa Loba, muumba wetu pekee na wa kweli kwetu sisi, ili tuweze kufikia lile lengo ama kusudi la kuwepo kwetu katika hali hii inayoonekana. Ndugu zangu, ni hayo kwa siku ya leo. Neno limeruhusu tuweze kuyapokea. Endelea kufuatilia haya mafundisho. Wewe ambaye bado upo katika hatua za kuchunguza, ni vizuri kuchunguza. Kwa hiyo endelea kuchunguza, endelea kufuatilia, uliza maswali, upate majibu ya maswali yako ambayo yatakufanya upenye na kuelewa kikamilifu kwamba huu ni ukweli halisi ambao kweli kweli uliukosa kwa muda mrefu. Mimi ni mtu huru, nimeijua kweli, imeniweka huru.